Naam, nadhani utakuwa unakumbuka siku ya jana tulikuletea update kuhusiana na jambo ambalo alifanya Diamond Platnumz kwa hasira, inavyosemekana baada ya wakati ana perform kule Songea, ni kwamba Diamond bwana alishuka stejini ghafla, akachukua mic akamkabidhi kameramani wake, kameramani wake akachukua mic akampa DJ, wakashuka spidi kweli kweli, jambo ambalo wadau wakasema kwamba sababu ya Diamond kushuka on stage kwa namna ile ilikuwa ni kutokana na kwamba mashabiki ambao walikuwa wamejitokeza, baadhi walikuwa wanashauti jina la P Diddy. Umeona bwana, ni kwamba mashabiki walimtaja P Diddy wakati Diamond ana perform, kitu ambacho yeye Diamond bwana hakupendezwa nacho na ikapelekea kuchukizwa na kushuka kwenye stage ghafla. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa baada ya Diamond bwana kuamua kuondoka jukwaani kwa sababu ya mashabiki kwamba walikuwa wanataja jina la P Diddy wakati yeye ana perform, ni kwamba leo pia huko Mbeya ni kwamba kuna jambo ambalo limehappen kwa msanii wa Diamond Platnumz, mpenzi wa Diamond Platnumz, huyu hapa si mwingine bali ni ZUCHU. ZUCHU bwana, kuna jambo ambalo limemkuta na yeye pia huko wakati ana perform, na tunafahamu kabisa kwamba Wasafi Festival bwana this time around ilikuwa ina happen pande hizo za Mbeya, show ilikuwa kali sana. Tunafahamu kwamba ZUCHU ni moja kati ya maperformer wazuri sana on stage, the same kama Diamond alivyo. Sio the same, Diamond yuko vizuri zaidi, lakini tunafahamu kwamba ZUCHU pia ni miongoni mwa wanawake ambao wana uwezo wa kumiliki jukwaa, na hicho ndo kitu ambacho alichokuwa anakifanya ZUCHU pale Mbeya. Lakini ukiachana tu na issue ya kumiliki jukwaa, ZUCHU pia ana uwezo wa kuzungumza na mashabiki akiwa jukwaani, na ni vitu ambavyo tumekuwa tukiviona ZUCHU akivifanya mara kwa mara. Lakini katika show ya Mbeya bwana, kumekuwa na tabia fulani ambayo kidogo haikuwa nzuri. Inasemekana kwamba kulikuwa kuna watu bwana walikuwa wanamrushia vitu ZUCHU jukwaani, kitu ambacho yeye kilikuwa hajapendezwa nacho. Unajua bwana, wasanii wakiwa wana perform alafu akiona kwamba anarushiwa vitu anakosa confidence, anashindwa kujiamini, anashindwa kuwa na amani ya kuweza kutoa burudani, kufanya kile ambacho alichokuwa anataka kukifanya, kwa sababu muda wote anakuwa yuko alerted, anakuwa yuko makini kuangalia labda huenda kuna mtu anaweza kumrushia jiwe, kokoto, chupa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimemnyima comfortability bibie ZUCHU, alishindwa cha kufanya, ikabidi asimamishe show. ZUCHU bwana ikabidi asimamishe show kwanza, azungumze na mashabiki kwanza, kuwaweka sawa kwamba waache tabia ya kurusha vitu jukwaani wakati yeye ana perform, kutokana na kwamba yeye inamuia ngumu kufanya kazi ambayo imempeleka kwenda kufanya pale Mbeya. Kwa hiyo ZUCHU bwana alisimamisha show na kuna wasanii wengine tunafahamu kabisa kwamba ukiwaga na hii michongo ya watu kurusha vitu jukwaani, tumeshawahi kuona wasanii wengi sana nje huaga wanagairishaga show kabisa, kama vile Justin Bieber ameshagairishaga show kwa sababu tu mashabiki walikuwa wanamrushia simu. Alafu kuna mtu mwingine kama Lil Wayne naye pia alifanya hivyo hivyo. Kwa hiyo hivi vitu huaga vinawaboa sana wasanii, wanashindwa kuperform kutokana na kwamba sometime wengine wanarushaga kwa mapenzi kabisa kwamba wanawapenda wasanii, wanaamua kurusha baadhi ya vitu kwao, lakini hivi vitu mwisho wa siku vinaweza vikawadhuru, kwa hiyo wanakuwa wanashindwa kufanya performance zao. Kwa hiyo ZUCHU naye pia hiki kitu kimemkuta jana na ni kitu ambacho yeye hajakifurahia kabisa. Umeona bwana. Kwa hiyo wakati ZUCHU ana perform bwana, ghafla akaona vitu vinarushwa makopo makopo. Makopo makopo na nini, ikabidi amwambie DJ bwana, hebu DJ kata kwanza mziki, kuna mtu anarushia vitu jukwaani hapa.
Kwa nini unarusha vitu juu ya stage wewe? Kwa nini unarusha kitu juu ya stage wakati naimba?
Umeona eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hii issue ya watu kurusha vitu stejini, ZUCHU hakupendezwa nayo, ndio maana akawa anawauliza kwamba kwa nini unafanya vitu kama hivyo, yani unarusha vitu jukwaani wakati yeye anaimba. Umeona bwana. Lakini baadaye bwana, hii kwa hiki kitu ambacho kimetokea, ZUCHU kweli alikasirishwa sana kiasi kwamba ni muda mrefu sana ulipita akiwa anazungumza tu na mashabiki, akiwa anawasihi kuhusiana na swala hilo la wao kurusha vitu jukwaani.
Ukorofi wao huko. Kwa nini mrushe vitu juu ya stage?
Umeona bwana. Kwa hiyo ZUCHU bwana alikuwa ana perform wimbo wake pendwa kabisa, wimbo ambao una mafanikio makubwa sana mpaka sasa hivi huko YouTube, nazungumzia wimbo wake wa Hani, lakini ghafla ilibidi asimamishe kwanza kuimba, azungumze kwanza na mashabiki ambao walikuwa wanamtupia vitu akiwa yeye ana perform. Kwa hapo kuna page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapo kuna page ameandika kwamba miongoni mwa matukio yaliyotokea huko Huko Mbeya ambayo yameshika vichwa vya habari siku ya leo ni hili la nyota wa mziki wa Bongo Flava Bibie ZUCHU kutoka record label ya WCB Wasafi kurushiwa makopo, vumbi, viatu pamoja na vitu vingine vinavyorushika siku ya jana akiwa stejini na perform kwenye tamasha la Wasafi Festival huko jijini Mbeya. Tukio hilo limewagusa mashabiki na wadau mbalimbali wa mziki na kuona kwamba kitendo hicho walichokifanya baadhi ya mashabiki hao waliohudhuria show hiyo hakikuwa sawa. Umeona eh? Ndio hivyo bwana, mambo yalivyo ni kwamba wadau bwana wameona kabisa kwamba hii issue haikuwa sawa, msanii ana perform alafu at the end of the day ni kwamba watu wanakuja wanamrushia vitu, inakuwa ni kitu ambacho hakipendezi. Kwa hapo kuna watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa anaitwa Mr Ben 40 2024 ameandika kwamba bwana limegusa mashabiki ama limemgusa ZUCHU kwa sababu mashabiki ndio waliomfukuza ZUCHU. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema bwana, waache show za bure bwana, watu hawataki. Kuna mtu anasema bwana, kikubwa hajaumia mtu, basi show ilitakiwa iendelee. Haya, mtu mwingine amesema kwamba bwana, msilazimishe kila msanii wamkubali. Ukiona watu wanakurushia vitu stejini, ujue hawakutaki, shuka, sio lazima kuperform, sio kila mkoa una mashabiki wanaokukubali. Kwa hiyo kuna watu wameona kwamba hii issue ni kutokana labda huenda mashabiki walikuwa hawataki kutazama show ya ZUCHU, labda mashabiki wa Mbeya hawana mapenzi na ZUCHU, ndio maana wamekuwa wakirusha vitu, kwa sababu katika stage ya Wasafi wamepanda wasanii wengi sana. Amepanda Mr Blue, Chege, amepanda Lavalava, amepanda Billnass, amepanda Barnaba, amepanda Diamond, wamepanda wasanii wengi sana, wakina Mzee wa Bwax wote wamepanda on stage, wakina Sharoba, wakina Barobaro na watu wengine kibao, wakina wasanii wa Singeli wengi tu wamepanda pale, wakina Mzee wa Bwax kama nilivyokuambia, lakini hakuna mtu aliyerusha hata jiwe pale stejini. Lakini imekuwaje ZUCHU amerushiwa makopo wakati ana perform? Kwa hiyo watu wameona labda huenda mashabiki wa kule Mbeya walikuwa hawataki ZUCHU aperform, labda hawamkubali ZUCHU kwa namna moja au nyingine, ndio maana vitu kama hivi vikatokea. Kwa hiyo hicho ni moja kati hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwapa watu maswali kwamba imekuwaje, kwa nini sasa hawa watu wengine wote wasirushiwe makopo aje arushiwe ZUCHU? Kwa hiyo kuna watu wametafsiri hili tukio kwamba Mbeya kule bwana wamemkataa binti kwa namna moja au nyingine, lakini kuna wengine wameona tu kwamba okay, ni watu baadhi labda walikuwa wameshalewa na nini wakaamua kufanya hivyo. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli binti itabidi apunguze kiburi, mashabiki kuna kitu amewaboa ndio maana wamemrushia makopo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana alipwe bilioni za pesa. Hii kitu hiki alichofanyiwa bwana ni ukosefu, ni uvunjifu wa haki za binadamu. Kwa nini umrushie mwenzio mawe stejini au makopo? So kuna mtu pia amekuja kuandika hivyo. So ukiwa kama mdau, hili tukio la ZUCHU kurushiwa vitu akiwa stejini na perform, unahisi kwamba ni kutokana tu na issue ya mashabiki wa Mbeya walikuwa hawamtaki ZUCHU au ni uhuni tu hapa na pale? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.